Hapana, muda kuna kitu ameniambia anahifadhi. Ameniambia simu inakaribia kuisha chaji. Kwa hiyo amehifadhi chaji. Kuna siku kuna mtu anataka ampigie. IHF unajua kimsingi nimepata taarifa hii timu imenunuliwa. Kwa hiyo tumwambie aliyenunua IHF ni sawa sawa na mtu aliyenunua mzigo wa bangi bila kujua kama mzigo wa bangi ulikuwa unatafutwa na wananchi. Bahati mbaya sana tumeukamata. Kwa hiyo aliyenunua IHF ajue kabisa kesi hii sio ya kwake. Yaani sasa umeenda kununua nyumba ya ulisi. Umeelewa? Marehemu kafa na usia wake. Hajasema nani halisi, sasa umeenda kununua nyumba. Ndio usiku unalala maluweluwe tena kutokea. Ndio IHF.
Unajenga kiwanja chini alikuwa makaburi.
Usiku sasa watu wamesafisha makaburi unaenda kujenga. Ndio IHF. Palikuwa kuna makaburi. Tumeondoka tumerudi amesafisha kuna nyumba mpya. Kwa hiyo wanapolala usiku waandamizi wanakuwa wanaamka usiku kuja kusalimiana kidogo. Eh bwana uko wapi hapo? Eh bwana vipi? Ndio kilichotokea hapa. Sasa tuwaambie ndugu zetu wa IHF wasijisikie vibaya. Unajua haina haja ya mtu kujisikia unyonge. Siku mtu akipigwa 7 hapa atajisikia unyonge. 5. Watu washafika watu 7 kabla yeye kapigwa 5. Kwa hiyo asijisikie unyonge wala asirudi wapi kwao huko wapi kwa Mwanza sijui wapi huko wakajisikia unyonge unyonge. Ni mambo ya kawaida, huu ni mkakati endelevu. Na mimi nimewaahidi watu msimu huu, njoo captain, msimu huu tutaudabo huu mnara. Tutaudabo huu mnara. Nimwambia msimu huu au utaisha tutaudabo. Kuna mtu tutaudabo.
Kwa mtu tunamtafuta.
Huu msimu huu? Fred Vunjabei? Subiri. Subiri.
Cha viungo. Bwana Jobu.
Alafu watu watakuwa waelewe. Kwa taarifa hapa kuna kocha katikati ya msimu ameenda kusoma. Umeelewa? Umesikia taarifa hizo, kuna kocha katikati ya msimu ameenda kusoma. Hiyo hela wangekuja Avic tu pale akapata elimu. Kwa nini aende mbali kote wakati Avic Master yupo? Kuja pale Avic akalipa session yake kama ni siku 5 akapewa elimu akaondoka. Bure. Bure atakuwa umii.
No,